Gen Men. Let's go. Do it for the many.
Msanii kutokea nchini Tanzania last week over the weekend, Jay Melody alikuwa huko nchini Kenya kwa ajili ya shughuli za kimuziki na alipata nafasi ya kufanywa mahojiano na mzazi William Tuva kupitia Radio Citizen kwenye kipindi cha Mseto na kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na muziki wake. Lakini kitu ambacho kimeweza kuchukua nafasi ni hiki kipande cha video ambacho kimekuwa shared na Nairobi Gossip kupitia hii interview, ambapo Jay Melody anasikika akisema kuwa kipindi ambacho alikuwa hajaingia ama hajatoboa kimuziki moja kwa moja, ilikuwa kama mwandishi wa muziki na baadhi ya nyimbo ambazo alihusu na kufanya vizuri ni pamoja na kazi za msanii Nandy kama Kivuruge, Hazipo, Dumi. Lakini sio hivyo tu, hata nyimbo za msanii kutokea nchini Kenya Wepo, Njiwa pamoja na Hallelujah. Hizi ni kazi zote ambazo walikuwa na ushirikiano wasanii wawili Nandy pamoja na Wepo N. Kwenye maelezo ya msanii Jay Melody amesema kuwa katika kipindi hicho alikuwa chini ya THT na kuwa alihusu upande wa uandishi, melody na kila kitu. Na Tuva alipomuuliza kwamba maybe kwenye wimbo kama Njiwa huenda Wepo kuna baadhi ya maneno alibadilisha ama kuongeza chochote, Jay Melody hapa akasema hapana, yeye alihusu kwenye kila kitu na alichokifanya tu Wepo ni kuingiza sauti. Jay Melody anasema kwamba amehusu kama mwandishi kwa muda mrefu na kuna kazi nyingine ambazo hazijatoka ambazo amehusu kama mwandishi. Na baada ya hiki kipande sasa kuwa shared na Nairobi Gossip kwa maelezo haya, reactions za Wakenya zimekuwa ni tofauti, hasa wengine wakimtetea Wepo kwa kusema kuwa kuandikiwa nyimbo sio kitu kibaya, kwani hata kwa wasanii wakubwa kwa nchini Marekani wanafanyiwa hivyo, na imaanisha kuwa kuandikiwa nyimbo kama msanii wewe unakuwa una kipaji ama la. Lakini wengine pia kimponda msanii Wepo na kusema kuwa kumbe licha ya ukubwa jina lake na hits ambazo alizitoa kuhusu kama mwandishi kwenye nyimbo husika, na kusomea baadhi ya comments kama hapa zinavyosema. MJ Honest alikuja kushusha comment kwenye hii page ya Nairobi Gossip na kusema Wepo, kumbe hauandiki nyimbo zako, akameka emoji kama za kucheka. Tumbi akasema watu wanadhani msanii kuandikiwa mziki ni mbaya, wasanii wanaandikiwa which is very good, tuache mihadarati ya Simple Boy, niliandika mimi na nashukuru kila siku. Njabi Fever akasema Wakenya, this doesn't mean Wepo is less talented, yani haimaanishi kuwa Wepo kuandikiwa nyimbo basi hana uwezo huo, hata Beyonce huandikiwa nyimbo na hiyo inatokea popote pale, na huenda hata Jay Melody angerekodi ama angefanya kazi hiyo ya Njiwa huenda isingefanya vizuri. Lona akasema sasa baada ya kazi hizo kuwa hits ndio unakuja kuongea kwa sasa hivi, siuandike zingine wimbe, afu akatumia neno kali kidogo hapo. Canson Fraser akasema huyu jamaa akimaanisha Jay Melody amekuwa akiziandika kazi nyingi tu za Nandy na ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa sana. Samuel akaja kusema wachana na Wepo, huyo ni GOAT, akimaanisha greatest of all time. Mtumba Mani akasema nani anafikiria ninavyofikiria. Action Blog akasema hata hiyo Umeme na shuku si yake, akimaanisha latest project ya Wepo itwayo Umeme, yanadai kwamba huenda sio kwake, yani huenda akawa ameandikiwa. Lakini Nyata akasema sasa anadai tufanyaje, uliandika akaimba yes and then. Paul Sand akasema kumbe yeye ndio bwana mkunaji. So hizi ni baadhi ya comments, kila mmoja akisema la kwake juu ya hiki ambacho Jay Melody amekizungumza kumuhusu msanii huyu ambaye licha ya kazi hizo kutoka kwa kutoa credit ya kuwa aliandikiwa na msanii Jay Melody. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Media.
Wakati fulani nilikuwa nimeingia THT, kwa hiyo kwenye hustling za kutafuta tafuta nikatengeneza wimbo unaitwa Kivuruge. And then wimbo ukapata bahati ya kuimbwa na Nandy. Kuanzia hapo watu wakaanza kunitambua kama mwandishi, lakini haikuwa ndo target yangu kama kutaka kuwa mwandishi, ulikuwa ni wimbo wangu, lakini kwa bahati ilitokea Nandy akauimba kwa sababu ya makubaliano tofauti tofauti. After hapo watu wakaanza kunijua kama mwandishi, nikaandika nyimbo nyingi kama Kakololo, Hallelujah ya Willy Paul, Njiwa ya Willy Paul, na Demukami, Nitadata, nyimbo nyingi pia nimeandika. Nyingi hazijatoka pia nyingine.
So ngoma yako ya kwanza kabisa kuandika na ikafanya vizuri ilikuwa ngoma Kivuruge.
Ilikuwa ni Kivuruge.
Baada ya hapo ukamfanyia Nandy ngoma gani tena?
Nikatengeneza pia Hazipo, Hazipo. After hiyo tukapata Njiwa, Njiwa, Njiwa. Na nyingine nyingi, Kakololo, Dumi, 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 Dumi. Zote hizo zimeandika mimi.
Kwa hivyo wimbo wa Willy Paul Njiwa ni kila kitu, melody mpaka yale maneno ya Willy Paul, njia alizopita Willy Paul.
Yeah, ni uandishi wao. Yes, kila kitu. Kila kitu. Zote. Ule ni wimbo ulikuwa complete umeisha.
Nakumbuka nilibahatika kusikiza wimbo wa Njiwa kabla nilisikizishwa na Kerry.
Kabla hujatoka. Yeah, so.
Akanisikizisha akaniambia kuna hii ngoma. Nikamuuliza Kerry, huyu ni nani anaimba vizuri hivi? Akaniambia usijali, hii ni kazi ambayo utaisikia. Ni Jay Melody. So ilikuwaje mpaka wimbo wa Njiwa ukaishia kuwa kwa Willy Paul ama wa Willy Paul na Nandy?
After kufanya Kivuruge, kwa hiyo ikawa kama ndo kazi yangu kutengeneza ngoma ili watu wengine waimbe. Ya, kwa hiyo pia Willy Paul akapata bahati kuwa miongoni mwa wasanii ambao nimewatengenezea. Kwa hiyo baada ya hapo kutengeneza ule wimbo wa Kivuruge umefanya vizuri, ikawa kama biashara sasa. Ndo then wakaja watu wengi wakataka niwaandikie kwa sababu walikuwa wanauona na uwezo mzuri wa kuandikia ngoma ikawa hit.
Okay.
Yeah.
So tuanze kabla hujasikiza Njiwa, ningependa kuanza na Willy Paul. Willy Paul alikulipa wewe au mlifanya makubaliano gani?
Willy Paul of course alilipa pale THT. THT
Oh, huu wimbo. Wakati huo ulikuwa bado uko THT.
niko THT and then ndo nami nikalipwa hapo.
Ah, kwa hivyo sasa hizi
Connect na Willy Paul moja kwa moja.
alipewa tu melody, ngoma ndio hii.
Yes, yani ya tukukutana kabisa hata.
Hamkuonana na Willy Paul?
Tulikuja kukutana kwenye Kakololo. Na mkunaji limemu. Yes, ndo tulikutana hapo.
Ala.
Yeah.
Kwa hivyo kitu ambacho najiuliza, hakuna watakwambia kwamba katika maneno ambayo Willy Paul alitumia kwenye wimbo wa Njiwa, hakuna neno ambalo lilikuwa lake mwenyewe, alibuni mwenyewe.
Hakuna.
Yote ni maneno ambayo
Ulikuwa wimbo wangu wote.
What about mistari ya Nandy?
Yote, kila kitu ulikuwa ni complete song, yani verse 1 and verse 2.
Haya, tutakuja kwenye swali ambalo kila mmoja atataka kujiuliza. Hii ngoma ni kubwa, mbona hukutaka kuifanya wewe mwenyewe?
Wakati huo nilikuwa bado sijawa msanii huyo wa kufanya hivyo, lakini pia kama nilivyokuambia mwanzo ilikuwa sasa biashara. Umeona, kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo ili kupata pesa nini, kwenda kurekodi studio, kwa sababu ilikuwa lazima upate nafasi au upate let's say income ambayo itakusaidia wewe kufanya vitu vingine. Labda wakati huo nilikuwa hata simu sina, kwa hiyo lazima ninunue simu nini. Kwa hiyo nilikuwa ndo kama biashara, nilikuwa chalia yani. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo hata studio kulipia nini, kufanya vitu tofauti tofauti. Hata simu yangu ya kwanza mimi kununua ni kwa sababu ya hizo kazi. Nilivyotengeneza wimbo wa Nandy nilipo ndo nikanunua simu. Yes, kwa hiyo yani ndo nilianzia hapo, ilikuwa kama biashara, na ndo maana unaona ni kiasi gani nilichukulia hivyo, japokuwa zilikuwa hit.
Okay. Hizi ngoma zina hit. Baada ya kuwa zimeitwa, I feel like I wish ingekuwa yangu. Ngoma imeingiza mamilioni.
Of course ni nyimbo kali wamezitendea haki. Lakini bahati nzuri tumepata bahati na sasa hivi pia natoa hit zingine.
Aha.
Umeona, kwa hiyo sina kinyongo au siumii kwa sababu nimetengeneza, na kiukweli ndio ilikuwa kazi yangu, siwezi kumtengenezea mtu kazi mbaya.
Aha. Kweli?
Umeelewa? Kwa hiyo kufanikiwa kwake na ndo mafanikio yangu na kuonyesha uwezo wangu.
Lakini sidhani kwamba huwa wanakutaja na kusema kwamba ngoma hii iliandikwa na Jay Melody. Sio wote. Kuna wale ambao wanasema.
Sometimes sio wote, lakini wengine wanataja.
How mind? How mind mtu asipokutaja
Asiponitaja. Kwa sababu this time zamani nilikuwa na complain kwa nini watu hawanitaji na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi nimeacha kwa sababu siandiki kabisa, hata kufuatilia sifuatilii.
Katika uandishi wa nyimbo zako labda sio chini ya pesa ngapi unapata? Kama Njiwa ilikutengenezea kama si chini ya pesa ngapi?
Ni ngumu kusema hapa. Pesa.
Yaani bei
Wakati huo ilikuwa pesa ndogo, lakini ilikuwa kubwa kwangu.
ina uwezo wa kununua simu gani?
Unaweza kununua hata iPhone.
Kwa pesa ambazo ulipata.
Yeah.